Mtu unasomesha watoto alafu unawapa ujauzito bwana, tukunyamazie kimya tu, unatuharibia watoto wetu. Mwalimu wa chuoni, lakini watoto wote wana mate ya ganzi. Sije kitoto kijari chakifanyia ufisadi, sije hichi chafanya ufisadi, umo tu. Halafu ndo mwalimu wetu tena, tutafanya nini? Watu ndo anazidi kupelekea watu watoto wengine, amekuja na kila anakuja wanaita kuni, yani zinaa mnaita kuni, mmemramba kuni. Kila anakuja wanafuta tu. Halafu ndo mwalimu wetu wa chuoni na ana madua huyo. Ala, hatuogopi dua hizo sie za mtu mzinifu. Huyu afanywe mipango, aondolewe, anaharibu watoto. Watu wasimwonee haya, wasimwonee haya, anatia aibu kwenye dini. Basi kazi kuwasema wale walimu wazuri tu. Na huyu mwalimu ukenda mara anataka kuoe, akufanyeni na yeye mwanamume akuoe? Akuoe bwana, midamu huna mume. Tatizo ukiwa na mume tu tena sijui utaolewa, hiyo hakuna. Lakini midamu mume huna, umekuja darasani, mwalimu kila akikusomesha sema huyu ili nimsomeshe uzuri awe mke wangu tu, atasoma uzuri huko. Tena nyewe mnabakia kumsema ndo kakubali kuolewa na mwalimu, ha babu we, mimi singeweza. Tena huliwezi wewe mwenzio asiliweze, kashachukua vitu weka. Tena anakula vitu juu ya vitu. Anakula vitu juu ya vitu. Msifanye mchezo we, mume anojua aya na hadithi we, ana raha nyumbani. Nyekaeni tu. Mume anojua aya na hadithi nyumbani ana raha. Lakini ndo mso ataka nyie waume kama hao. Babu mimi nataka aya na hadithi zake na anipishe mimi. Unakwenda wapi? Motoni huko. Mnamtaka sharo baro, sio? Sharul baria. Viumbe waovu hao kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na uovu, atujalie kheri.